Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Mungu awabariki sana. Niko na profeti hapa, Profeti Yohana Mwanisenga kutoka ama Profeti John kwa sababu Yohana ni Kiswahili alafu John ni Kiingereza.
Amen. Amen, amen. Ama Prophet John, yote yote. Yeah. Ni Kiingereza, yeah.
So mbarikiwe sana, niko na Profeti John hapa kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Amen, amen. Amen.
Yeye ndio kakaangu mkubwa na ndio kaka yetu na ndio baba yetu, kwa sababu yeye ndio mkubwa katika familia yetu.
Yeah. Amen, amen.
Unaweza kusalimia watu baba.
Amen. Mungu awabariki sana na washukuru sana. Kama alivyonitambulisha ni hivyo hivyo. Nawashukuru sana. Amen.
Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Sasa leo nimeguswa kidogo kwamba niweze kutoa ushuhuda kidogo wa jinsi ambavyo Mungu alinitendea muujiza na jinsi ambavyo agano la sadaka lilivyonisaidia kuwapata Jordan pamoja na Jareen.
Ajali, yeah.
Ninaomba unisikilize. Unajua mwanzo wakati tunagombania na yule ndugu yangu, hata nilishamsahau jina, sitaki kumtaja.
Chana naye.
So wakati tunagombania, mara hawa watoto ni wa kwangu, mara damu yangu na vitu kama hivyo. Wakati mimi napambania kwamba Jordan na Jareen ni watoto wangu, kuna watu wengi sana waligawanyika. Watu wengine waliniona ni kama vile ni mbishi, sitaki kukubali matokeo. Wakasema watoto hata wanafanana na yule jamaa.
Na John, yeah.
Wakasema wewe Ayubu, kubali matokeo, utapoteza pesa bure, utaharibu muda wako bure, au watoto hata wanafanana na ndugu yetu.
Boniface.
Sasa wewe achana na hayo mambo kabisa, acha ubishi, acha ubishi. Mimi walikuwa hawajui ni nini ambacho kinanifanya kwamba niwe mbishi. Ni kwa sababu siri nilikuwa nayo.
Yeah.
Nikasema acha, kwa sababu tunavutana, acha tuvutane, na mwisho wa siku watu watakuja kujua kwamba ni kwa nini nilikuwa mbishi.
Naam, naam.
Iko hivi, kwa sababu niko na nabii, ni vizuri sana nilielezee hili kwamba ilikuwa hivi.
Yeah, kabisa.
Siku moja tulikuwa kwenye story za kifamilia, tulikuwa kwenye mazungumzo tu ya kawaida pale kwa mtumishi wa Mungu, tukiwa familia yote ya Mwanisenga, tukipiga story za hapa na pale na kubadilishana mawazo.
Yeah.
Katika utani utani tu nikasema, jamani, yani mimi kama siku Mungu akija kunijalia kupata mapacha, yani nitafurahi sana, ninapenda sana watoto mapacha. Watu wakacheka pale, kaka zangu wakacheka pale, dada zangu wakacheka pale, wakasema sasa wewe unasema mapacha, wewe unajua historia ya mapacha wewe? Nikawaambia ni vipi? Wakaniambia historia ya mapacha inasema hivi, hauwezi kupata mapacha kama kwenu hakuna mapacha, na kwetu hakuna mapacha.
Kweli kabisa.
Wewe sasa hii itawezekanaje? Nikawaambia mimi kwa moyo wangu, Mungu amenipatia moyo wa kupenda watoto sana. Napenda watoto. Nikipata watoto mapacha nitamshukuru Mungu, na sio kumshukuru tu, nitatoa sadaka nzito. Nabii wa Bwana aliposikia kuna sadaka nzito
Usifanye mchezo na sadaka.
akasema, baba, hakuna kuchelewesha hapa, kuna sadaka. Okay, tuachane na hayo. Tuachane na hayo.
Yeah, endelea tu.
So kile kitu kikamgusa mtumishi wa Mungu, akasema, akaniangalia. Mimi nikaona kwa nini ananiangalia kwa umakini sana. Akaniambia, Ayubu, uko serious na unachokisema? Nikamwambia, baba, mimi sifanyi utani, yani mimi niko serious zaidi ya unavyofikiria. Ninataka Mungu anitendee, anipatie watoto mapacha. Akaniambia, yani hicho mbona ni kitu simple sana. Akaa anacheka. Akaniambia hicho ni kitu rahisi sana, yani wewe hata sio cha kusumbuka, njoo hapa. Nikakuta anacheka. Nikamsogelea, akaniambia sasa fanya hivi, nenda kachukue maji yale pale.
Nikamwambia, maji ya nini tena baba? We niombee nipate mapacha. Nikifika wakati wa kupata mwanamke, wakati huo nafikiri nilikuwa bado mtoto sana, yani mtoto kama 18 19 hapo, si ndio?
Ulikuwa bado young boy. Yeah, kabisa kabisa.
Akaniambia hicho ni kitu rahisi sana. Nimeombea watu ambao walikuwa hawazai. Nimeombea kuna wengine kabisa wamekaa kwenye ndoa miaka 20, miaka 15 hawajawahi pata watoto.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo swala la mapacha ni swala la kuumba na anayeumba ni Mungu.
Yes.
So mimi nitakachokifanya ni kukupa neno la Bwana litakalofanya uumbaji kwenye maisha yako na hautawahi kumsahau Mungu.
Kabisa kabisa kabisa.
Akaniambia Mungu aliumba dunia kwa neno.
Yes, kwa
Neno tu. Akasema kila kitu kilifanyika kwa neno. Nitakupatia neno na litakufanya kupata unachokitaka.
Kabisa kabisa.
Nikamwambia baba, mimi kwa sababu ndio nina uhitaji, acha nije. Akaniambia kachukue maji, lete, weka kwenye glasi. Nikamimina maji kwenye glasi, akaniambia kunywa. Nikamwambia hivyo tu. Akaniambia ndio, wewe kunywa. Nikasema sawa, nikanywa. Akaniambia piga magoti. Nikapiga magoti. Akasema baba, ninambariki huyu mtoto wako, mtumishi wako, kuanzia sasa ninaweka mapacha ndani yake. Amen. Mimi nikasema huyu bwana mbona ni rahisi hivyo? Ni ukweli. Nikasema kwa sababu watumishi wa Mungu wana upako, maana wako karibu sana na Mungu, inawezekana ana mbinu nyingi za kuongea na Mungu, ndio maana ameomba kirahisi. Kumbe ni karama ambayo Mungu akiiweka kwa mtu si lazima utoe jasho ama ung'ang'ane.
Yeah, kabisa.
So nikasahau. Unaweza kuongea kidogo baba?
Na endelea kidogo, Nitaongea mbele, endelea kidogo.
Ama niendelee kwanza? Nikasahau. Nikakaa karibia miaka mingi sana. Nilipopata mchumba, tukakaa mara tukaoana akawa mke. Siku moja akapata ujauzito ambaye ni mama yao na wakina Jordan pamoja na Jareen. Nikawa nimesahau amepata ujauzito. Alipopata ujauzito akasikia msukumo ndani, akaniambia mimi nataka kabisa, sitaki mambo ya surprise kwamba itokee tu nimeenda hospitali, Mungu amenisaidia, nimejifungua mtoto labda wa kiume ama wa kike. Nataka tu niende, twende kwenye scan, wanasema ultrasound.
Yeah, ultrasound.
Tukaangalie kwamba ni mtoto wa kike ama wa kiume. Ndipo tunapojipanga basi tujue kama tunanunua nguo ni za mtoto wa kike, kama tunanunua nguo basi ni za mtoto wa kiume. Mimi nikamwambia bana, hizo vitu mimi sipendaji. Ni vizuri tu akaja tu tukamfurahia yoyote yule atakayekuja. Akasukumwa, hapana hapana, twende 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 twende. Nikamwambia basi hamna shida. Nikatafuta pesa, tukaenda kufanya ultrasound. Kufika kwa daktari hivi, kuweka mashine tumboni, daktari akashtuka. Nikamuuliza daktari, wewe unashtuka nini? Kwani mtoto ni kilema ama amekaa vibaya? Ni kwa nini? Akacheka. Akaniambia, ndugu yangu, wewe ni mwanaume. Nikamwambia mwanaume vipi? Akaniambia baba, ninaona viumbe wawili wako tumboni. Mwingine ndio huyu ameangalia huku, na mwingine ndio huyu ameangalia huku. Lakini unaona huyu ni mnene kidogo, na huyu yuko hapa ni mwembamba kidogo. Sasa acha tuangalie jenda zao. Akapekua pekua pale. Kama mnavyojua madaktari wanajua jenda ya mtoto wa kiume inaonekanaga haraka kuliko mtoto wa kike. So Jordan akaonekana mapema, tukajua huyo ni mwanamke, ni mwanaume. Kucheki cheki tukakuta mwanamke anakuja anapotea, anakuja anapotea. Mwisho wa siku daktari akasema huyu kwa sababu jenda yake haijaonekana haraka atakuwa ni mtoto wa kike. Nilisikia machozi, nikalia sana. Kilichokuwa kinaniliza pale pale Roho Mtakatifu akanikumbusha akasema, uliwahi kuomba mapacha, sasa ndio hawa nimekupatia mapacha. Nikasikia machozi nikalia sana. Mama wa kina Jordan akaniuliza akaniambia, Unalia nini? Baada ya kufurahia unalia. Kwani unalia una nani majukumu, unasikia majukumu yatakuwa mengi. Nikamwambia wewe haujajua kwa nini nalia. Ninalia kwa sababu niliwahi kuomba watoto mapacha. Na sikuwahi kuexpect kama watoto mapacha watakuja kutokea kwenye tumbo lako. Na sijawahi kufikiria kwa sababu nilikuwa nimesahau kabisa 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 kabisa. Mungu akaniambia nimekubariki na hawa watoto nimewabariki na watakwenda kuwa watu wakubwa sana kwenye hii dunia. Nikakumbuka hapo hapo, ngoja nikukumbushe kidogo. Wakati nabii wa Bwana ameniombea, nilikaa kama wiki moja. Maana wakati huo nilikuwa Tanzania. Nilikaa kama wiki moja nikatafuta sadaka. Maana Biblia inasema Mungu alimtokea Kornelio akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni. Nikakumbuka kumbe hakuna maombi bila sadaka na hakuna sadaka bila maombi. Kwa hiyo penye maombi panahitaji sadaka na kwenye sadaka panahitaji maombi. Ukiweka vitu viwili vinafanikiwa. Nikatafuta sadaka ya shilingi 50,000 ya Kitanzania ambayo nilikuwa wakati huo hata kazi zenyewe ni hizi za mjengo tu. Nafanya kazi za kusaidia za usaidizi hizi za mjengo. Nikatafuta shilingi 50,000 ambayo ni kama shilingi 2,000 na mia kama na 250 ya Kenya. Nikamwambia Baba, wewe ndiyo ulioniombea niweze kupata mapacha. Na sitaki haya maombi yaende bure. Acha nitoe sadaka hii ili hata kama haijawahi kutokea kwenye ukoo wetu ama kwenye familia yetu mtu wa kuzaa mapacha, kuanzia leo mimi ndio mtu wa kwanza kupata mapacha.
Amen.
Baba, sadaka ndio hii, ibariki na Mungu aweze kulitimiza neno lake. So nikatoa sadaka. Wakati wa kupata mapacha ndio Mungu akanikumbusha, uliwahi kuweka agano na Mungu, ukaweka na sadaka, ukamwambia Mungu akupatie watoto mapacha. Na mtumishi wa Mungu alikupatia maji unywe, akakuombea kidogo. Huu ndio muujiza. Nikashukuru Mungu, nikasema Mungu, ninaomba unipe neema zaidi ili watoto hawa wakue miguuni pako, wawe watumishi wa Mungu wakubwa, wawe mabilionea wakubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliguswa siku ya leo niweze kutoa ushuhuda huo, ndio muweze kuona kwamba sio rahisi rahisi.
Sio rahisi.
Au watoto ni watoto wa agano kabisa. Wamekuja kwa sababu ya msukumo wa Mungu ambao kwa sababu ya msukumo wa mimi kupenda, na Mungu akaiangalia sadaka yangu, akaangalia moyo wangu pia kuona ninapenda watoto, akasema nitakubariki. Kwa hiyo Jordan na Jareen wametoka kwenye madhabahu ya Mungu.
Amen.
Na ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni historia fupi ya watoto wangu.
Amen. Amen.
Ninaomba muendelee kutuombea.
Amen.
Muendelee kuombea watoto wangu.
Amen.
Ninaamini katika kuwaombea watoto wangu Mungu pia atabariki maisha yenu.
Amen.
Ninashukuru kwa wale ambao wamesimama kimaombi, wamesimama kisapoti, kusapoti watoto wangu, kusapoti maisha yangu pamoja na watoto wangu. Asanteni sana. Na kuna watu tayari wameshasema kwamba tumeona familia ya Mwanisenga, tutawasupport, tutaendelea kuwaombea ili Mungu aweze kuwabariki zaidi na kuwainua zaidi. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nimkaribishe nabii aweze kuthibitisha.
Amen.
Maana Biblia inasema mwaminini Mungu ndivyo mtakavyofanikiwa.
Mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake
ndivyo mtakavyofanikiwa. Amen. Karibu sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Kwanza nasema hongera Ayubu. Kitu kimoja ambacho ninataka niwaambie, Ayubu hajawahi kunichukulia mimi kama kaka yake. Hicho ndio kilichomsaidia Ayubu kupokea muujiza. Unajua, ukiwa na neema iko nyumbani mwako na usipoijua ile neema, huwa neema inaenda kwa watu wengine.
Kabisa kabisa.
Katika Watu waliofaulu kwenye nyumba ya Mwanisenga, waliofaulu kunifahamu mimi kama nani, Ayubu naweza kusema ni namba moja.
Naam.
Sio kwamba namsifia sana, hata wale wengine wasikasirike.
Kabisa.
Wasikasirike, lakini Ayubu anaishi na mimi kama baba wa kiroho.
Kabisa, kabisa.
Hajawahi kuishi na mimi kama kaka yake.
Hata fungu la 10 natoa kwako.
Hata fungu la 10 anatoa kwangu. Just imagine, mimi niko Dar es Salaam, yeye yuko Nairobi.
Yeah.
Lakini fungu lake la 10 analituma Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu ya agano aliloliweka kwa Mungu. Kwa hiyo kwa kile kitendo cha kuniamini kwamba mimi sio kaka bali ni mtumishi wa Mungu, hata kama kwenye DNA mimi ni kaka yake, aliamua kuchagua fungu la kwamba mimi niwe mtumishi wa Mungu kwake na niwe baba wa kiroho kwake.
Kabisa.
Ndio maana alipozungumzia kwamba anataka mapacha, moyoni mwangu kabisa Roho wa Mungu aliniambia tayari Ayubu nimeshampa mapacha na nitakutumia we kumuombea atapata mapacha.
Kabisa.
Nikamwambia Ayubu, very simple, piga magoti. Na ameongea kitu kimoja, nguvu ya sadaka.
Ndio.
Kitendo tu cha kugusa sadaka, nikagundua huyu mtu yuko serious. Nikamwambia sasa, kama umegusa sadaka ni kusema hautanii. Fanya haraka hiyo sadaka ilete na piga magoti hapa. Nilipomwombea kwa Mungu, ilipita miaka, kwa sababu alikuwa kijana, alikuwa bado hajafikiria hata ataoa lini.
Kabisa.
Lakini Mungu ametimiza agano lile. Ndio maana wengi nimeona kwenye comment, Prophet John, Prophet Yohana unafanana na Jordan.
Ya.
Mi mwenyewe watoto hao wamezaliwa, sikujua kama kuna mmoja amefanana na mimi, kwa sababu wamezaliwa Kenya na wamekaa Kenya kwa muda mrefu.
Kabisa.
Mimi sikuwahi kuwaona.
Hawajawahi.
Yaani raundi hii nimekuja kwenye matatizo ya Ayubu ndo nimemfahamu Jordan na Jareen uso kwa uso.
Na hawajawahi kufika hata Tanzania.
Hawaijui Tanzania na hawajawahi kufika Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo nikagundua Mungu alimfanya Jordan afanane na mimi kama alama ya agano la Ayubu. Kila mtazamapo Jordan kwamba Jordan anafanana na prophet, maana yake atakuwa analikumbuka agano lile aliloweka kwa Mungu.
Exactly. Agano, yeah. Ni ukweli kabisa.
Niseme na watu wachache tu kwa kifupi, wale ambao ni tasa hawazai, wale ambao ni waliwahi kuzaa lakini shetani akafunga vizazi miaka kadhaa sasa hujazaa.
Naam, naam. Amen. Ndio.
Imani ni kitu ambacho kinaweza kukupa matokeo makubwa, na hasa ukiwa na imani inayoweza kuleta matokeo.
Ndio.
Imani ni kitu ambacho unaweza ukafanya kuumba jambo lolote na likafanyika. Katika vitu ambavyo mimi huwa sina stress navyo ni kumwombea mtu akazae.
Ndio.
My friend, huo upako Mungu amenipa sana.
Naam.
Nafikiri wewe unajua.
Najua.
Huwa situmii jasho, huwa situmii nguvu, wala sitoi jasho.
Ndio.
Mimi ni kusema tu nenda kazae watoto. Unataka mapacha au hutaki mapacha, unataka kawaida, nenda kazae watoto wa kike na wa kiume.
Amen. Ndio. Maana ni neno la Bwana.
Ni neno la Mungu, kuzaa ni neno la Mungu.
Ni ahadi ya Mungu.
Ni ahadi ya Mungu, na kitu ambacho ni ahadi ni deni. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi tunamdai Mungu watoto.
Ni deni.
Kwa hiyo niseme kama huna watoto na kama wewe ni tasa huzai, basi kupitia hichi kipindi cha mtumishi wa Mungu Ayubu Mwanisenga, hebu pokea na wewe muujiza wako wa mapacha, pokea na wewe kizazi.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Hata kama wachawi walikula kizazi chako, hata kama wachawi waliloga kizazi chako kikageukia upande, badala ya kuzaa watoto wako kinazaa majini.
Yes. Yes.
Unajua, naanza kuchokonoa vitu vingine. Yaani kwamba shetani, wachawi wanaweza kukigeuza kizazi. Unaona hakikuzalii watoto, lakini ukilala kwenye ndoto unaota una watoto, unaota unapakata, unaota una mimba, unaona, unaota vitu vya ajabu, lakini ukiamka wewe ni tasa.
Kabisa. Kweli, kweli, kweli. Kweli, kweli, kweli.
Unaota unazaa, unaota unazaa na hao watoto hauwaoni. Kwa nini? Ni kwa sababu wako kwenye ndoto. Kumbe kinachofanyika, wachawi wanakutumia watoto wa kimajini wanazaliwa.
Kweli. Kweli, kweli.
Wakishazaliwa wanaenda kutumika huko. Kwa hiyo maana tumbo lako linakuwa linatumika kuzaa viumbe wa ajabu.
Kweli. Kweli, kweli.
Mungu akufungue kifungo hicho, na Mungu akutendee mema, na Mungu akupe watoto wa kike na wa kiume, akuondolee roho ya utasa, akuondolee roho ya kutokuzaa, roho ya kuchelewa kuzaa, roho ya kuangusha mimba.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina.
Katika kitabu cha Kutoka 23:25 kinasema hivi, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, naye atakuondolea ugonjwa ulioko katikati yako.
Yes. Katikati yako.
Anasema hapata kuwa mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako.
Wala tasa.
Kwa maana ya kwamba hakutakuwa na tasa. Kwa hiyo kama Mungu amekataa, hakutakuwa na utasa kwenye uzao wa Ibrahim.
Kwa jina la Yesu.
Na wewe ni mzao katika Ibrahim, unalisi baraka kwa imani. Kwa hiyo ninakuombea baraka, tumbo lako lipokee mapacha. Wewe unayetaka mapacha, lipokee mtoto wa kike. Wewe unayetaka mtoto wa kike, lipokee mtoto wa kiume. Wewe unayetaka mtoto wa kiume. Mungu abariki sana.
Amen. Kwa kumalizia ni kwamba tuna kipindi ambacho tumekianzisha pale kwenye chaneli ya mtumishi wa Mungu Nabii Yohana Mwanisenga ama Prophet John, kinaitwa Tulikotoka.
Amen. Yes.
Ninaomba muendelee kufuatilia chaneli yake, wale ambao hamja subscribe, endelee mkasubscribe ndio muendelee kupokea neema na kuweza kupokea ushuhuda wa Tulikotoka. Tuna ushuhuda mrefu sana, yani kiasi kwamba unaweza kuendaenda na ninaamini kabisa kwamba mpaka tutakapomaliza ushuhuda kuna kiwango ambacho Mungu atakupeleka na kuna namna ambavyo Mungu atakuwa amekufungua katika namna yake. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na watendee mema. Tunawashukuru, muendelee kutusapoti. Mungu awabariki sana.
Amen.